Ili upate kuelewa. Na nimefundisha hapo wachungaji masaa 24 popote pale, mnisikilize mnielewe. Watu wengi wanaona kama nimechanganyikiwa. Pete ya ndoa ni upagani, pete ya ndoa ni ushetani, pete ya ndoa ni miungu ya kipepo. Haihusiani na Biblia. Biblia inahusiana na ndoa inayounganishwa na Kristo peke yake, ndiyo iliyofanyika pale Eden. Kwa hiyo hakuna pete ya ndoa kwenye Biblia yenye mashiko kwenye maandiko yote matakatifu. Ukiona Rebeka pale alivikwa ndoa, alivikwa pete hizo sijui na nini na nini na nini, vyote hivyo ilikuwa ni zama za giza. Kwa hiyo usije ukamsingizia Rebeka alivikwa sijui na nini ili aolewe. Hizo ziliruhusiwa na Mungu kwa sababu Kristo alikuwa hajadhihirishwa. Zilikuwa ni zama za uovu, zama za giza. Kristo alikuwa hajadhihirishwa. Kwa hiyo walikuwa na mapokeo na Mungu aliruhusu. Biblia inasema alizitazama siku hizo, alijifanya kama haoni. Watu wa kipindi hicho alijifanya kama haoni, lakini anaona. Alikuwa anajua kabisa inatakiwa ni mtume Yesu aje kufa, aifunue kweli, alabadilishe kweli. Kanisa linaanza kujifunza kuanzia kwa mitume. Kwa hiyo huyu mama wa makahaba sifa yake ya kwanza ni kujipamba makito, vitu vya dhahabu dhahabu. Ndio maana ukisoma hapo utaona hili ni kanisa lililoasi. Kanisa sio jengo, ni wewe umeasi, umekubali mafundisho ya huyu mwanamke kahaba. Sasa huyu atahukumiwa na hata watoto wake watahukumiwa. Kwa hiyo nimekaa hapo nikwambie kwamba wewe unapokubaliana na mfumo wa kuvishwa pete ili ndoa yako ieleweke, uko kinyume. Pete haina uhusiano na ndoa ya watakatifu. Pete ina uhusiano na ndoa za wapagani, waabudu mashetani ambao hawamjui Mungu. Hiyo ndiyo pete ya wapagani, sio ya Kristo. Sisi pete yetu ni Kristo ambaye ndio anayetuunganisha na Roho Mtakatifu peke yake. Watu wa Mungu ambao wapo wachungaji mbalimbali wamekataa hii hali, Roho wa Mungu amewashikilia, wako vizuri, wamebaki kama walivyo na wamevua mapete na wamefuatilia mafundisho. Nimefundisha kwa kina, muda hautoshi, lakini ningekufafanulia. Lakini naendelea kuhubiri kila mahala, naendelea kufundisha kwa kina njia na milango ya mapepo inayopita kwa ajili ya maisha ya wanadamu. Ipo milango ya mashetani ambayo imeingia kwenye kanisa na kulidhoofisha, na kadri siku zinavyokwenda kanisa limedhoofika kwa sababu limeruhusu mafundisho bandia, limeruhusu mambo ya mapokeo, limeruhusu miungu kutoka katika zama hizo zilizokuwepo, wanaabudu mashetani, na hizo lazima uzivae ndio ukubalike kwenye ibada za mashetani. Kwa hiyo mtu wa Mungu, Mungu akusaidie uepukane na mapokeo ya mashetani. Sio kila kitu tunachokiona kimekuja unaingiza kwenye kanisa lako.
Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Napenda nikusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahala pale ambapo ulipo unaponitazama katika bara la Ulaya ama bara la Afrika, nikushukuru sana wewe ambaye umekuwa rafiki yangu kwa muda mrefu na umeendelea kuwa support kubwa kwa ajili ya huduma hii ambayo najua inatakiwa iwafikie wengi katika nyakati za mwisho. Ulimwengu umepoteza matumaini. Basi Mungu kwa kunichagua kwa ajili ya kazi yake niipeleke, lakini wewe ndio unayewezesha huduma hii kwa sababu haiko chini ya taasisi yoyote, haiko chini ya wazungu, iko chini yangu mwenyewe. Nimekataa hivyo kuwezeshwa na wazungu au taasisi fulani kwa sababu tu ya kukwepa kuwekewa mipaka katika utumishi. Kwa hiyo Mungu akubariki sana wewe ambao umeendelea kusupport ulioko katika mabara ya Ulaya, wakina mama ambao mnatutazama, mnanitazama kila siku. Mungu awabariki sana mnaoendelea kusupport, na usichoke kufanya hivyo, kwa sababu unapofanya hivi kuna watu maelfu na maelfu Katika ulimwengu huu wanaokolewa kupitia vipindi mbalimbali vinavyoonekana kwenye televisheni hii. Watu wamefungwa katika ufahamu, watu wameshindwa nini cha kufanya kwa sababu tu hawajui uelewa wa neno la Mungu. Wamejikuta wamefasiriwa maandiko kinyume na tafsiri jinsi ambavyo zilivyo katika neno la Mungu. Watu wachungaji, mitume wametafsiri kwa akili zao za kibinadamu, wakati Biblia haijitafsiri, haipingani, haitafsiriwi na akili za kibinadamu. Biblia inajitafsiri yenyewe kama jinsi ilivyo. Kwa hiyo ninapenda sana kushukuru na ninakuita endelea kuungana pamoja nami kupitia hizi namba. Kama unabarikiwa na kama Mungu amekupa baraka, tafadhali sana tumika wakati bado tuko hapa duniani. Basi funika macho yako sasa tupate kuomba ili nipate kukuletea somo ambalo ni nyeti sana katika siku ya leo. Baba yangu, nakushukuru kwa neema hii ya pekee ambayo umesaidia mimi na msikilizaji wangu na mtazamaji, tunaenda kujifunza neno lako la uzima. Tutumie kama chombo tukapate kujifunza na kuelewa kwa wakati wa mwisho, tukapate kuimarika. Asante Mfalme kwa sababu umesikia, katika jina la Baba, Mwana na Mtakatifu. Amen. Sasa leo nataka kujifunza habari ya mapambo. Ninarudia sana hili somo katika mafundisho yangu mengi juu ya mapambo ambayo watu wengi wa kina mama wamevurugwa na ulimwengu, na hii ndio imekuwa vita ya kanisa katika kizazi hiki. Wachungaji, maaskofu, makanisa mbalimbali yanayoibuka imekuwa ni vita. Lakini leo sitazungumzia sana hivyo vitu kwa pamoja. Nitazungumzia kitu kimoja kinaitwa pete, pete ya ndoa. Na hii imekuja tu katika makanisa na pasipo watu kuelewa imetokana na nini, na watu wengi wameuliza sana kwamba mtumishi, je, pete nayo si ni miongoni mwa mapambo ama ni miongoni mwa vitu ambavyo vitu vya thamani ama vyombo vya uzuri kama Biblia inaviita? Hii pete ya ndoa ikoje? Na kwa hiyo imekuwa ni maswali mengi kutokana na mkumbo wa ulimwengu unavyoelekea. Sasa tunataka tukaangalie Biblia inasema nini juu ya pete ya ndoa, kwa sababu kuna mahala ambako wengi wanaposoma maandiko matakatifu yanayohusiana na pete wanakuja kuona kwamba inaruhusiwa katika Biblia. Na hii pete imekuja kuja vipi na kwa nini kanisani leo pasipokuwa na pete basi hiyo ndoa bado haijakaa sawa? Lazima liwe tukio la pete. Kwa hiyo hata makanisa ambayo yalikuwa hayakubaliani na pete, sasa hivi kadri siku zinavyokwenda nayo yanaendelea kuingiza pete. Unaona, na imekuwa kama ni mkumbo. Je, Biblia ni kweli inaelezea habari ya pete ya ndoa? Je, pete ya ndoa Mungu anaikubali, anaielewa, anaizungumzia vipi? Kwa hiyo hapa ndipo nataka leo ni wajibu watu wengi wenye maswali mengi juu ya maandiko matakatifu yanasema nini, maana Biblia ndio jibu la kila kitu. Je, pete ya ndoa ni halali kuvaa? Kuna pete ya ndoa siku hizi, kuna pete ya uchumba. Ni sehemu kila mmoja amefanya la kwake kutokana na ulimwengu unavyoelekea. Sasa Biblia inasema nini juu ya hii pete ya ndoa, pete ya ndoa. Sasa kwanza kabisa nataka tusome maandiko matakatifu katika Biblia. Katika Biblia katika Isaya 3 na ule mstari na Isaya 3 na ule mstari wa, tukianzia kabisa kwenye mstari wa 16, tutaona hapa maandiko matakatifu yanatueleza. Wewe unayenitazama hapo rafiki yangu, tujifunze ili tuwe salama katika safari hii, tusije tukazania tunaelekea mbinguni, kumbe tayari tumeshatekwa, tunaishi na mapepo, tumeshamkosea Mungu. Nimefundisha sana kwenye ulimwengu na mikutano yangu ninafafanua, ila ukweli Umepuuzwa na ukweli unaonekana ni vigumu sana kuweza kusimamia. Kwa hiyo hata makanisa leo yamefuata waumini badala ya mchungaji kufuata Biblia. Sasa wamefuata waumini. Katika Isaya 3 na ule mstari wa 16, Biblia inasema hivi: Bwana akasema tena, kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi na kuenda na shingo zilizonyoshwa na macho ya kutamani, wakienda kwa hatua za madaha na kuliza njuga kwa miguu yao. Sikiliza vizuri, naomba nitazame vizuri, usihangaike kusoma huko mbele. Sikiliza kwanza, nisikilize vizuri. Ninarudia, Bwana akasema tena, maana yake alikuwa ameshasema na nikakwambia alisema wapi. Kwenye hili swala linalohusiana na vitu vya mapambo mapambo, alizungumza toka muda mrefu. Kwa hiyo hapa Biblia inasema Bwana akasema tena, kwa sababu ya binti Sayuni wana kiburi na huenda na shingo zilizonyooshwa na macho ya kutamani, wakienda kwa hatua za madaha na kuliza njuga kwa miguu yao. Sasa anaposema Bwana akasema tena, maanake kule nyuma alikuwa amezungumza kwa habari ya mapambo, na baadhi ya mapambo haya aliyaorodhesha yeye mwenyewe. Yapo mapambo nitakutajia katika somo hili, litakuwa na maendelezo wake, nitakutajia mpaka tutamaliza. Lakini leo nataka nizungumzie kitu kinaitwa pete tu, pete tu ya ndoa, umeelewa? Alafu tutakuja na mwendelezo mwingine. Kwa hiyo endelea kufuatilia ili upate kuelewa kipengele hadi kipengele juu ya mapambo haya yanayoibuka kila kunapokucha katika ulimwengu tulionao. Kwa hiyo Bwana akasema tena na binti Sayuni. Kwa binti Sayuni ni watu gani? Binti Sayuni ni kanisa la Mungu. Binti Sayuni ni watoto wa Mungu, ni wanawake. Binti Sayuni ni watoto wa Mungu wa kike. Kanisa la Mungu lenye jinsia ya kike. Kwa hiyo hawa ni binti Sayuni, ni kanisa la Mungu ambalo lina binti Sayuni, kanisa la Mungu takatifu kwa njia sasa ya wanawake. Kwa hiyo Biblia inasema hivi, Bwana akasema tena, kwa sababu binti Sayuni wana kiburi na kuenda na shingo zilizonyoshwa na macho ya kutamani, wakienda kwa kuenda na shingo zilizonyoshwa na macho ya kutamani, wakienda kwa hatua za madaha na kuliza njuga kwa miguu yao. Kwa hiyo Mungu akazungumza na watoto wa Mungu, kanisa la Mungu la wanawake, tena kwa mara nyingine akarudia, anasema wana mioyo, wana shingo ngumu, wana kiburi, maanake wamekataa kwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Kwa hiyo hapa anazungumza ni mara nyingi, Mungu anarudia, anazungumza sana katika Isaya hapa. Kwa hiyo toka katika Agano la Kale kule anazungumza kule kwenye Mwanzo, anawatoa Waisraeli, anawatoa Misri, anawaleta huku, bado anaenda kutengeneza taifa lake. Anawaambia hicho hicho kwamba msiondoke na haya, maana waliondoka na hiyo miungu kutoka Misri. Kwa hiyo hapa anazungumza tena, sasa Bwana akazungumza tena na binti Sayuni. Kwa hiyo anawaambiaje sasa? Kwa hiyo anawaambia wana kiburi, kwa sababu toka kule mwanzo anawaambia nyinyi watoto wangu mna kiburi, nimezungumza na ninyi, mmeanza kunionyeshea dharau. Dharau za nini sasa? Anasema wana miendo ya madaha. Mwendo wa madaha manake viatu virefu. Wamevaa viatu virefu ambavyo wana mwendo wa madaha. Manake kwa lugha ya Biblia imetumika mwendo wa madaha, lakini sio mwendo wa madaha, manake wameendelea kuvaa vitu, hata viatu ambavyo ni vya kishetani, ambavyo viatu hivi vya kishetani vimeletwa na fashion za kifrimason ambazo sasa ni virefu, na kadri siku zinavyokwenda wanatengeneza viatu vingi vya ajabu ajabu, na ukivivaa hivi lazima ubadilishe mwondoko, na hata kama una maumbile namna gani yatabadilika. Maana yake utaondoka na mwendo huu, kwa sababu hivyo viatu vitasukuma mwendo wa madawa, mwendo wa twiga, mwendo fulani. Kwa hiyo utaenda mwendo wa madaha, mwendo Miss. Ndio maana unaona mamisi wale, yote hayo ni mataasisi ya shetani yaliyoanzishwa toka Uingereza kule. Sina muda wa kuzungumzia sana umisi, mitindo hiyo ya umodo, umisi na nini, ni maibada ya mashetani, ni ukufuru. Mamitindo ya umisi, urembo ulianzishwa pale, ulianzia pale, sherehe hizo zilianzia pale Uingereza kwa Malkia Elizabeth huko. Mambo hayo miungu hayo walikuwa na wanaingiza hizo mila za mashetani, sherehe za mashetani zilianzia pale katika taifa lile. Kwa hiyo mashindano hayo ya kishetani na yakapitishwa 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 mpaka sasa hivi mambo ya umisi yanapewa kipaumbele. Sasa umisi unafikiri nini? So unaona kama hapo modo, sijui kuonyesha role model, kuonyesha fashion hizi zote. Kwa mabinti wale wanapita pale na miendo ya madaha, akiwa wamevaa miendo ya madaha ile, wanavunjika huku huku huku. Yani ni mifumo ya kidunia yalianzishwa huko yakiwa na maana ya miungu ya kishetani ambayo ilianzishwa kule, mamisi na kila kitu, mashindano haya ya kipepo. Kwa hiyo umisi wote ni ushetani, wote huo umisi, si mashindano ya mamisi, ni ya mashetani. Kwa hiyo lazima uelewe kwamba umisi wenyewe ni mwendo wa mashetani, kwa sababu ndio unaanzisha mwendo wa madaha. Kwa hiyo huwezi ukaingia kwenye shindano la umisi unatembea mwendo wa kawaida, lazima ubadilishe mwendo tofauti na jinsi ambavyo inatakiwa kutembea kwa mwanadamu. Hiyo ndio mwendo wa madaha, na viatu vyao huwaga ni virefu. Hata katika kama hata wasipovaa viatu utakuta wanaenda mwendo wa madaha. Ni mwendo wa kishetani, mwendo wa kipepo, mwendo wa kujionyesha, mwendo wa kujionyesha wewe ni mwanamke wa namna gani, tofauti na Mungu alivyokuumba asili yake. Kwa hiyo ni mashindano yanayotafsiri na kumtukuza mwovu shetani ya kipepo. Na ninawaambia kabisa kwamba wale ambao wanaenda kushiriki ulimbwende ni miondoko ya kipepo ya ulimwengu wa leo, ila kwa sababu ulimwengu haujui maelekezo ya Mungu na kutuzuia kuingia katika mitindo ya kidunia hiyo, imekuja kuja duniani na ikapewa kipaumbele, lakini kwa sehemu kubwa inamtangaza shetani na mashetani na mapepo yake. Kwa hiyo hawa mabinti Sayuni wanaambiwa mna shingo ngumu mno na mwendo wenu wa madaha. Alafu anasema huu mwendo wa madaha kuishia hapa, na macho ya kutamani. Sasa macho ya kutamani ni yapi? Maana yake ni watu ambao wamechukua wanja. Macho ya kutamani ni wanja. Ukisoma vizuri kwenye reference hapo anamaanisha ni wanja. Ukichambua vizuri hiyo, sina muda wa kuchambua, lakini utachambua mwenyewe. Kama unasoma Biblia tumia reference, tafuta hapo macho ya kutamani. Macho ya kutamani ndani yake ni mambo ya wanja haya, ni mambo ya tamaa. Macho ya kutamani, makope haya, wana macho ya kutamani. Kwa hiyo unakuta hapo wameweka huku macho. Unaona vyote hayo ni inahusisha mapambo, inahusisha tu kahaba, ni kumwasi Mungu. Mambo ambayo yalikuwepo kwa yule mwanamke wa Ufunuo, mwanamke kahaba. Yule mwanamke kahaba kama unavyomfahamu kwenye Biblia, alivyokuwa alimsumbua sana Elia. Unaona, alimsumbua Elia sana kipindi hicho, kwa sababu Elia ndiyo kipindi cha yule mwanamke kahaba ambaye ni mshenzi kabisa yule, ambaye ndio wanamfuata mpaka leo, namna ya miungu yake ilivyokuwa. Lakini Mungu alimtia moyo sana Elia yule mwanamke. Kwa hiyo wana mambo ya wanaweka na macho ya tamaa, makope ya nini. Sasa hapo hata kwenye harusi hizi wa ulimwengu wa leo lazima ukute wanafanya hivyo. Wanafanya hivyo vitu vya ajabu ajabu. Sasa angalia katika mstari sasa wa pete, Biblia inazungumza nini? Mstari wa pete na anasema hivi, ngoja tu tuendelee kwanza hapa. Na kuenda na shingo zilizonyoshwa na macho ya kutamani, wakienda kwa hatua za madaha na kuliza njuga kwa miguu yao. Akisema njuga maana yake ni vitu ambavyo wanavaa vikuku, vikuku, hivyo ndio vikuku, hivyo ndio njuga mwanadamu anavaa. Si unaona sasa hivi mpaka wanaume wanavaa njuga. Kwa hiyo nitakuelezea vizuri kwa kufafanulia uweze kuona matukio ya ajabu yanavyoendelea katika ulimwengu na kanisa la leo, na watu wa Mungu wanazidi kuyaruhusu.
Lakini Kristo aliyazungumzia yote kwa miguu yao. Basi kwa hiyo anasema hivi, Bwana anasema hata kwenda na shingo zilizonyoshwa na macho ya kutamani, wakienda kwa hatua za madaha na kuliza njuga kwa miguu yao. Katika mstari wa 17 anasema basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti Sayuni. Maana yake atawapiga binti Sayuni kwa nini? Kwa pele za utosi, na Bwana ataifunua aibu yao. Ni siku gani? Siku ya mwisho ataifunua aibu yao. Siku hiyo Bwana atawaondolea uzuri wa njuga zao na kaya zao. Umeelewa? Kwa hiyo wale wanaojipamba, kanisa linalosharadia kujipamba, makanisa huru ya kirokore, makanisa ambayo yanasema ni ya kiroho tu, kila siku ni ya kiroho, lakini hayana ukiroho wa kweli. Maana yake kwamba yanasema yao ni ya kiroho. Makanisa mengi sana sasa hivi ni ya kiroho, lakini kiukweli yamemkataa Yesu, lakini yenyewe inajiita ya kiroho. Kuna utofauti wa kanisa la kiroho na kanisa ambalo Mungu analitafuta, kwa sababu makanisa ya kiroho ni mengi kuliko kanisa ambalo Mungu analitafuta. Mungu anatafuta kanisa linaloabudu katika roho na kweli, halijakomea tu katika roho. Kwa hiyo kuna tofauti ya kanisa la kiroho na kanisa ambalo Mungu analitafuta jipya linaloabudu katika roho na kweli, lililokuwepo katika mitume. Kwa roho na kweli ni kukubaliana pia hata nje. Kweli inatakiwa ianze kuonekana nje. Yaani kabla ya roho yako, nilishafundisha pia hii, kabla roho wako hujamuintroduce kwa watu kwamba imani yako ni ipi. Ukweli unatakiwa uzirike nje kwa matendo yako yawe tofauti na ulimwengu. Na ndio maana Biblia inasema anawatafuta Bwana katika wakati wa mwisho watakaomwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo sasa hivi makanisa yaliyopo mengi yako makanisa ni ya kiroho. Kila kanisa inaweza, sisi niko kwenye makanisa ya kiroho. Makanisa ya kiroho, makanisa ya kiroho ni mengi mno. Kwa sababu ukibaki katika kanisa la kiroho, maana yake kuna shetani ni roho pia, na mapepo yake ni ya kiroho, ni mapepo yao yako katika roho. Kwa hiyo unaweza ukawa wa kiroho lakini roho wako ni roho wa kipepo. Ni wa kiroho lakini roho wako, roho aliyeko ndani yako ni wa shetani, roho wa kishirikina, roho wa chuki, roho wa mizimu. Kwa hiyo makanisa mengi yapo yanaongozwa na roho za kimizimu, hayako katika roho ya kweli, roho katika roho na kweli. Kwa hiyo yamebaki tu sisi ni wa kiroho, sisi ni wa kiroho. Kwa hiyo hawapo katika roho na kweli. Sasa Kristo angekomea tu kusema na watafuta watu watakaoabudu katika roho. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo wapo wengi wanaoabudu makanisa katika roho, lakini hawaabudu katika roho na kweli. Hasa hiyo kweli ni ipi? Ni kweli inaanzia mwilini na ndio inaenda rohoni. Umeelewa? Imani bila matendo imefanya nini? Imekufa. Umeelewa? Kwa hiyo lazima matendo yaanze na ndipo roho yako ionekane. Kwa hiyo unaposema nina imani, maana imani haionekani. Imani inatambulishwa na matendo, na hiyo ndiyo kweli. Umeelewa vizuri? Yaani ile imani inatambulishwa na matendo. Umeelewa vizuri? Matendo yako ndio Biblia inasema mtawatambua kwa nini? Kwa matendo. Matendo gani? Matendo tunayoyatenda, sio ya ndani. Sio tuambie mimi nimeokoka, lakini matendo yako ya nje yako kinyume, yanafanana na dunia, yanafanana na kina Rihanna, yanafanana na kina Jay-Z, yanafanana na kina Beyonce, yanafanana na wanamuziki wa kiulimwengu na watu wa mataifa. Kwa hiyo lazima uelewe, usibaki katika roho, bali anza kutafuta Mungu katika roho na kweli. Makanisa ya kiroho ni mengi, lakini makanisa ya roho na kweli ni machache. Na kanisa Mungu analolitafuta linaloabudu katika roho na kweli, lililokubali kuikana dunia kuanzia mwilini na rohoni. Kwa hiyo unanielewa vizuri hapo? Umenielewa? Kwa hiyo ndio Kristo anazungumza hivi kwamba siku hiyo Bwana atawaondolea uzuri wa njuga, atafunua aibu yao. Siku hiyo Bwana atawaondolea uzuri wa njuga zao na kaya zao na pete za masikio na vikuku na mataji yao na dusumari na mafurungu na vitambi na vimbwete. Umeelewa vizuri? Atawaondolea pete za masikio. Umenielewa? Enzi kuna pete za masikioni. Umeelewa? Zile heleni ataondolea. Na zinazungumziwa pete nyingi sasa hapo.
Pete za masikio zipo, ametumia hilo neno, lakini kuna pete nyingi. Umeelewa vizuri? Pete katika mstari wa 21 anasema na pete, anasema katika mstari wa 16, 19 kwanza, na pete za masikio na vikuku na mataji yao. Umeelewa? Taji yao. Unajua taji ni nini? Ina maana taji ni yale mawigi. Mataji ina maana ni mawigi yale. Marasta yale. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo nitarudi, nitakuja kufafanua vizuri kwa kina. Ninapita tu hapa kukuonyesha usichanganyikiwe, ila tunazungumzia pete. Umeelewa vizuri? Pete za masikio na vikuku na mataji yao na dusumari. Nitakwambia nini maana dusumari, na mafurungu. Nitakwambia mafurungu ni nini katika somo hili, na vitambi. Nitakwambia vitambi ni nini, lakini ni yale mamikanda makubwa. Mamikanda yale makubwa yalikuwepo kipindi hapa katikati, yanakuja ile mkanda likubwa ambayo siku hizi sasa hivi wanaonyesha mamikanda hayo wameyavalia huku kama macheni cheni fulani, mamikanda makubwa. Umeelewa vizuri? Na vitambi na vibweta, nitakwambia nini maana vibeta, vibweta na marashi ya matarasimu. Umeelewa? Mstari wa 21 sasa anarudia tena kufafanua hizo pete. Na pete za azama na mavazi ya sikukuu. Umeelewa? Pete za azama. Sasa turudi hapo vizuri. Kwa hiyo pete, hakuna uhusiano wa pete ya ndoa na Biblia. Kwa hiyo pete yoyote iwe ya sikioni, Mungu anakataa. Pete haimo katika uhusiano wa Mungu. Vyote hivyo ni vyombo vya mashetani, vyombo vya uzuri ambavyo vilikuwepo kwa miungu Misri. Kwa hiyo toka ambapo Mungu anawatoa wana wa Israeli toka Misri, amewapigia kelele, kwa sababu lengo la kuwatoa Mungu wana wa Israeli utumwani ni kwenda kutengeneza taifa takatifu ili wamwabudu katika roho na kweli, kwa sababu tayari walikuwa wameshaanza kuwasiliwa kule. Kwa hiyo ina maana tunajaribu kuelewa hapa, Mungu anawatoa katika utumwa, lakini amewaweka jangwani muda mrefu. Lengo la kuwaweka jangwani muda mrefu ni nini? Miaka 40, lakini aliwaahidia kuwapeleka Kanaani, lakini akawaweka jangwani muda mrefu. Imeshindikana kuwaachilia tu moja kwa moja wafike Kanaani. Kwa nini? Mungu alikuwa anataka awasafishe, waondoe vitu ambavyo wametoka navyo kule vya Misri, vya miungu waliokuwa naabudu kule Misri. Umeelewa vizuri? Kwa ndio maana alikuwa anawapigia kelele njiani mpaka imefika miaka 40. Ndio maana anawaambia nyinyi mna shingo ngumu. Mna shingo ngumu. Umeelewa vizuri? Sasa hizo pete ambazo leo kanisa linalilia, pete ya ndoa hairuhusiwi kwenye Biblia. Pete ya ndoa haipo na haina mahusiano na haina mashiko mahala popote. Mwanzo mpaka Ufunuo hauwezi ukakutana na kitu kinaruhusiwa pete. Lakini unaweza ukaja kwapo, kwa sababu watu wengi wanayatumia maandiko vibaya na ufahamu wao hawaelewi. Kwa hiyo pete ya ndoa kwenye Biblia haipo. Haya ni mapokeo ya mizimu, ni mafundisho ya kipagani ambayo yalikuwepo huko katika karne ya zama za giza. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo pete ya ndoa haipo, ni mapokeo yanayoingia taratibu katika kanisa la Mungu. Angalia leo pete ya ndoa inapigiwa kelele. Kinachounganisha sio pete, kwa sababu leo hii pete ya ndoa ndio imechukua nafasi ya Mungu, kwamba na kwa pete hii ninakuoa kama ishara. Ishara ni ukubali ya kwamba tumeoana. Ishara ni ukubali baba na mama, utaratibu, baba amekubali, mama amekubali, pande zote mbili wamekubali ya kwamba hizi ni ishara, tumekubaliana. Na tunakubaliana vipi? Kwa njia ya neno la Mungu, tumefuata utaratibu wote. Hakuna ishara inayoonyesha nyingine tofauti na ukubaliano. Kwa hiyo pete haiunganishi ndoa. Pete inakufanya tu wewe umchukize Mungu kama anavyokataa hapa. Umeelewa vizuri? Kwa pete ya ndoa haina mahusiano na Biblia, ni mapepo na ni miungu.
Na Freemason kule wameopaleti kurudisha kwenye mafundisho haya katika pandikizi la vyuo vya Biblia. Nimefundisha sana kwamba vyuo vya Biblia ni mpango wa shetani ambao ameuingiza kwa sehemu kubwa katika harakati za kupindua kanisa la Mungu. Watu wengi sasa hivi wanaambiwa huwezi kuhubiri Injili pasipo kwenda kusoma Biblia. Hasa kule kwenye usomaji wa Biblia ndiyo mafundisho hayo yanatokea. Wanazaliwa wachungaji wapagani, wanazaliwa wachungaji ambao hawana misingi ya neno la Mungu, ndio wanakuja na mapokeo haya, wanalisishwa na mapandikizi katika vyuo. Sisemi kwamba usiende shuleni katika vyuo vya Biblia, nenda ukasome, lakini na kuonyesha tahadhari ya nyakati za mwisho, sababu shetani mdanganyifu, na kutoka Freemason katika mifumo ya kishetani, mipango ya giza, kule kuzimu shetani. Kwa hiyo anachokifanya amepandikiza vyuo vya Biblia, kwa sababu ndiko watu wakitoka huko wanaaminika kwamba huyu amesoma Biblia. Na serikali inavyoelekea huko kwa ajili ya kutengeneza dunia mpya haitaruhusu huko tunakokwenda mchungaji kumiliki kanisa pasipo kuonyesha vyeti vyake vya shule. Ulisoma wapi, ulienda wapi, lazima umemaliza form 4. Ndio dunia inakoelekea kwenda kupotea. Umeendelea kwa huwezi kuhubiri pasipo kuonyesha vyeti, umesoma hujasoma, na ndicho kinachoendelea. Kwa hiyo mpango wa adui ni kuligarigisha, ni kuliangusha kanisa. Kama hivi mafundisho hayo yametokea. Sasa kanisa la kale tunaona hapa mtu anaweza akajitetea kupitia kitabu cha andiko ambalo tunaona kwamba andiko ambalo wanajitetea wachungaji na wanalitumia kulisingizia kwa sababu wanatafuta maandiko ambayo hayana mashiko. Haya maandiko hayana mashiko ili kuchanganya tu wewe mtu wa Mungu ufuate hizo mila na mapokeo ambayo yamekuja hayana hata maana, kwa sababu kielelezo cha ndoa ya kimungu ilianzia bustani ya Eden. Hatuigi popote pale. Mungu alianzisha ndoa Eden. Katika bustani ya Edeni Mungu alianzisha ndoa, na Adamu na Eva hawakuvishana pete, Mungu ndio aliwaunganisha. Kama ndoa hii ya Adamu na Eva ingeunganishwa na pete, sasa tungefata mila na desturi za kuvalishana pete, pete ya uchumba wa ndoa. Sasa kama hakuna katika bustani ya Edeni Mungu hakuwaunganisha kwa pete, je, hii tumeitoa wapi? Maana yake ni ya wapagani, ni ya mashetani, kwa sababu hatuoni ndoa iliyounganishwa na Mungu kwa pete. Ndoa iliyounganishwa na Mungu ni ya bustani ya Edeni ya baba yetu na mama yetu wa kwanza, ambao tunafata kwamba Mungu ndo alianzisha ndoa akawaunganisha hawa wakawa mwili mmoja, yeye ndio aliwaunganisha. Kwa hiyo hapakuwepo na ishara kwamba lazima ianze pete iwe ndio ukumbusho iwe ndio nini, halafu Mungu ndo afate. Hapana, ndio yale yale yanayokuja mapokeo kwamba lazima yaanze mafuta ndipo nini Roho Mtakatifu aje, ndipo Yesu aje. Kwa hiyo badala ya watu kumtazama Yesu wanaanza kutazama mafuta kwanza, wanakuja hapo ndio anatazama vitamba ndio Yesu afate. Kwa hiyo haya ni mapokeo ya imani za giza ambazo yanaendelea kuliharibu kanisa, na uharibifu unaendelea kutokea, na mizimu inaendelea, na uasi unaendelea. Sasa watu wanajifichia wapi katika Biblia? Ukikuta unamwambia mtu pete haina mashiko, atakutolea andiko hili hapa katika kitabu cha Mwanzo 24 mstari wa 29. Katika andiko hilo ambalo ni andiko pekee wanalolitumia kuhalalisha uvaaji wa pete, uvaaji wa pete iitwayo ya ndoa. Tunaona kwamba vikuku na azama, tunapata kufahamu kuwa Rebeka alivalishwa vikuku. Umeelewa vizuri? Alivalishwa vikuku.
Yaani hapo ndo tunapata kujifunza katika hili andiko ambalo liko katika kitabu cha Mwanzo 24 mstari wa 29 mpaka 47. Tunaona habari ya Rebeka alipovalishwa katika hali hiyo Rebeka alivalishwa vikuku sijui nini alize vikuku na azama hiyo tunaona hapo ndipo watu wanajitetea na wanatumia ile andiko kwamba kuhalalisha pete ya ndoa. Sasa sikiliza vizuri. Kwa nini hapa huyu Rebeka alivalishwa hivi vitu? Ni nini? Kanisa hapa lilikuwa liko gizani. Mungu aliziangalia siku hizi kama siku za giza. Kwa hiyo Mungu aliangalia siku hizi kama siku za giza. Alizitazama ni siku ambazo ni za uovu, ni siku za giza, watu walikuwa wako gizani. Kristo alikuwa hajadhihirishwa, ni zama za giza. Ukichukua hili andiko la nani, la huyu Rebeka, kwamba alivishwa hivi hivi na hivi na moja mbili tatu. Kwa hiyo hii utakuja kugundua kwamba hayo yalikuwa ni mapokeo ya Misri huko, mapokeo ya zamani ya miungu iliyokuwepo walikuwa nikishiko. Sasa Mungu aliruhusu kipindi hicho watu waishi hivyo kwa sababu neema yake ya Kristo ilikuwa haijadhihirishwa. Kwa hiyo mchungaji akitumia ili andiko anakupotosha, kukupeleka kwenye giza. Haya yalikuwa ni mapokeo ya kishetani, ni kama ambavyo tunaona sasa hivi katika mapokeo ambao ukisoma katika Timotheo wa pili, Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 9 mpaka 10, unaona utaona hapo habari ya kusuka nywele, ambapo kanisa lilikuwa liruhusiwi kusuka nywele. Ukisoma hapo utaona kwenye Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 9 mpaka 10, na ukianza kusoma pia katika Petro wa kwanza 3 mstari wa 2, utaona habari inakatazwa kusuka nywele kwa aina yoyote, iwe kwa rasta, iwe sijui kwa nini, haitakiwi kusuka. Hayo yote ni ukosefu wa kumjua Mungu. Lakini kanisa si limeingia kupokea, wapagani wanasuka, lakini Biblia inakataa na iko wazi, iko wazi katika Timotheo. Kwa hiyo yote ni mapokeo ambayo yamekuja na kanisa linaendelea kufanya nini? Linaendelea kuhalalisha uovu. Na kwa sababu ulimwengu ndiko unavyokwenda na shetani ndio amekamata kanisa na shetani ndio amechukua. Kwa ili kusudi watu wapate washirika, ili kusudi watu wapate wanandoa wengi. Sasa kinachofanyika ni nini? Ni kuwahalalishia wanachokitaka wao, lakini si kile ambacho Biblia inakitaka. Kwa hiyo hakuna pete ya ndoa inayohusiana na mambo ya kiroho. Kwa hiyo kile kinachoonekana kwenye ile andiko, funua Mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna sehemu ambapo kumehalalishwa pete ya ndoa. Hakuna. Hatuoni Mungu aliunganisha wapi hii ndoa, haipo. Umeelewa vizuri? Kwa lazima uelewe kuna zama za giza ambazo Mungu alizitazama na ndio aliruhusu katika Rebeka, ndio alifanyiwa hayo mambo, lakini ilikuwa zama za giza. Na ndio maana anakuja kwenye Isaya hapa anakataa, lakini anakuja pia katika Ufunuo. Sasa katika Agano Jipya ukisoma katika Ufunuo, 17 utakuja kuona Mungu bado anapigana na kanisa hili, bado anapigana na kanisa. Ufunuo 17 hapo. Ngoja nikuonyeshe. Angalia. Akaja mmoja wa wale malaika saba wenye yale mabakuli saba, akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Kahaba mkuu. Sasa kahaba hawezi kuwa kahaba bila kubadilisha mionekano yake, lazima ajipambe. Kahaba mkuu manake huyu kahaba mkuu ana watoto wake, manake kuna makahaba wadogo wadogo. Sasa huwezi kuwa kahaba kabla hujajipodoa podoa. Kahaba lazima awe na ishara zinazoonyesha huyu ni kahaba. Kahaba lazima ajipambe. Kahaba lazima asuke nywele. Kahaba lazima muasi Mungu kwenye muonekano wake.
Kwa hiyo huyo ndio kahaba. Kwa lazima upate kuelewa mpaka Ufunuo hapa Yohana anaonyeshwa juu ya kanisa ambalo linakubaliana, kanisa la linaloongozwa na mwanamke kahaba. Nimefundisha sana hiki kitu. Kwa hiyo yote hayo yanajumuisha yakiwamo miongoni mwa pete. Kwa kanisa hili linaongozwa na mwanamke kahaba, na utalijua tu kwamba huyu ni mtoto wa kahaba. Popote pale utakapomwona utajua huyu ni mtoto wa kahaba. Anasema hivi, kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Maji mengi ni duniani. Maana ni kanisa la uovu ambalo linaruhusu mafundisho haya, ambalo nalo hili kanisa limezaa watoto wengi wameondoka na hiyo misingi. Kwenye makanisa yao wanafundisha hivyo, wanasema unaweza ukajipamba tu. Na mwanamke ni mapambo. Ukimuuliza imeandikwa wapi, hawezi kukuonyesha. Ni misemo tu ya kipepo ya kishetani. Umeelewa vizuri? Kujipamba huko kwenyewe. Unaona? Ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo wa uasherati wake. Kwa nini huyu mwanamke amewalevya kwa uasherati wake? Ni yale mafundisho hayo yanayosema pete ya ndoa, ambapo sasa hivi wapagani wanavalishana na watu wa Kristo wanavalishana pete, ambapo pete haipo. Pete ni ya mashetani kule, pete ya miungu kule, ya mashetani ambayo Mungu anaikataa. Pete ya ndoa haipo. Tunaunganishwa na Kristo peke yake na kwa njia ya Roho Mtakatifu na uaminifu. Sasa angalia leo watu wanaunganishwa kwa pete, lakini ndoa ina mamilioni, pete ya mamilioni, lakini inafia mahali, sababu hujaunganishwa katika kweli, umeunganishwa katika uovu. Na kupitia pete shetani ametengeneza kitu kingine kikubwa sana. Kwa sababu sasa hivi ili umvishe mwanamke pete, unapiga magoti mwanaume. Na ishara ya kupiga magoti katika madhabahu na siku ya kumvisha ile pete, ndani yake kuna nguvu ambayo mwanamume unampatia mwanamke utawala. Na ndio maana unaona leo sasa hivi ulimwengu unaongozwa na wanawake. Hata Tanzania tunaongozwa na mwanamke. Kwa hiyo wanawake wameshaanza kuchukua utawala wa mwanaume kwa nguvu, kwa njia mbalimbali za siri za shetani, kupitia pete hizi hizi. Kwa hiyo pete, wanaume sasa hivi wanafuata mkumbo, kanisa linafuata mkumbo. Mwanaume anapiga goti kumvisha mwanamke ndani ya kanisa. Hujui kwamba unachukua nguvu zake unazikabidhisha, unachukua nguvu zako unazikabidhisha kwake. Hiyo ndio kitu kilichopo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unajaribu kufundisha ili upate kuelewa. Na nimefundisha hapo wachungaji masaa 24 popote pale, mnisikilize mnielewe. Watu wengi wanaona kama nimechanganyikiwa. Pete ya ndoa ni upagani, pete ya ndoa ni ushetani, pete ya ndoa ni miungu ya kipepo. Haihusiani na Biblia. Biblia inahusiana na ndoa inayounganishwa na Kristo peke yake, ndiyo iliyofanyika pale Eden. Kwa hiyo hakuna pete ya ndoa kwenye Biblia yenye mashiko kwenye maandiko yote matakatifu. Ukiona Rebeka pale alivikwa ndoa, alivikwa pete hizo sijui na nini na nini na nini, vyote hivyo ilikuwa ni zama za giza. Kwa hiyo usije ukamsingizia Rebeka alivikwa sijui na nini ili aolewe. Hizo ziliruhusiwa na Mungu kwa sababu Kristo alikuwa hajadhihirishwa. Zilikuwa ni zama za uovu, zama za giza. Kristo alikuwa hajadhihirishwa. Kwa hiyo walikuwa na mapokeo na Mungu aliruhusu. Biblia inasema alizitazama siku hizo, alijifanya kama haoni. Watu wa kipindi hicho alijifanya kama haoni, lakini anaona. Alikuwa anajua kabisa inatakiwa ni mtume Yesu aje kufa, aifunue kweli, alabadilishe kweli. Kanisa linaanza kujifunza kuanzia kwa mitume, tunaanza kupata. Kwa hiyo hayo mapokeo yote hayapo. Sasa tunasoma katika Ufunuo hapa, Mungu bado anagombana na hayo madude. Unaona vizuri, wakao katika nchi wamelevshwa kwa nikaona mwanamke akiwa ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo za rangi za zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani. Umeelewa? Kito cha thamani kinakaa shingoni. Kwa hiyo huyu mama wa makahaba sifa yake ya kwanza ni kujipamba makito, vitu vya dhahabu dhahabu. Ndio maana ukisoma hapo utaona hili ni kanisa lililoasi. Kanisa sio jengo, ni wewe umeasi, umekubali mafundisho ya huyu mwanamke kahaba. Sasa huyu atahukumiwa na hata watoto wake watahukumiwa. Kwa hiyo nimekaa hapo nikwambie kwamba wewe unapokubaliana na mfumo wa kuvishwa pete ili ndoa yako ieleweke, Uko kinyume. Pete haina uhusiano na ndoa ya watakatifu. Pete ina uhusiano na ndoa za wapagani, waabudu mashetani ambao hawamjui Mungu. Hiyo ndiyo pete ya wapagani, sio ya Kristo. Sisi pete yetu ni Kristo ambaye ndio anayetuunganisha na Roho Mtakatifu peke yake. Watu wa Mungu ambao wapo wachungaji mbalimbali wamekataa hii hali, Roho wa Mungu amewashikilia, wako vizuri, wamebaki kama walivyo na wamevua mapete na wamefuatilia mafundisho. Nimefundisha kwa kina, muda hautoshi, lakini ningekufafanulia. Lakini naendelea kuhubiri kila mahala, naendelea kufundisha kwa kina njia na milango ya mapepo inayopita kwa ajili ya maisha ya wanadamu. Ipo milango ya mashetani ambayo imeingia kwenye kanisa na kulidhoofisha, na kadri siku zinavyokwenda kanisa limedhoofika kwa sababu limeruhusu mafundisho bandia, limeruhusu mambo ya mapokeo, limeruhusu miungu kutoka katika zama hizo zilizokuwepo, wanaabudu mashetani, na hizo lazima uzivae ndio ukubalike kwenye ibada za mashetani. Kwa hiyo mtu wa Mungu, Mungu akusaidie uepukane na mapokeo ya mashetani. Sio kila kitu tunachokiona kimekuja unaingiza kwenye kanisa lako. Kwani huwezi ukasema mimi niko tofauti? Kwani huwezi ukasoma maandiko? Na ndio maana nazungumza Biblia yenyewe inaeleza msingi katika Zaburi 13, 11 mstari wa 3 au wa 13 kama sikosei, lakini ni watatu. Inasema msingi ukiharibika mwenye haki atafanya nini? Kwa hiyo wachungaji wote ambao wamepokea hayo mambo wameharibika. Sasa wewe muumini utafanya nini? Utafuata tu, kwa sababu huyu mchungaji hajui anachokifanya, uchungaji wake ni feki. Kwa hiyo yeye anaangalia kinacho trendi, wanafanya hivi, lakini hachunguzi Biblia, kwa sababu unapoitwa mchungaji, chochote kinachofanyika madhabahuni ukithibitishe kwenye Biblia ndio ukiruhusu kitokee. Sasa kitendo cha kudhibitisha mtu mmoja apinge hii hali kwenye kanisa lake, anasema ataonekana mshamba, ataonekana hajui Biblia, anaweza kanyang'anywa kibali cha kuongoza kanisa kwamba yuko kinyume na kanisa linaloongoza. Natoa wito kwenye makanisa mbalimbali, makanisa ya Waadventista wa Sabato, na natoa makanisa ya Moravian, natoa wito kwenye makanisa ya TAG, natoa makanisa ya EAGT, natoa wito kwa makanisa mbalimbali, Moravian, KKT, watu wote turudi kwenye injili ya kweli, tuache kufuata mapokeo haya yote mnayoyaruhusu kwenye makanisa yenu sasa hivi ni mashetani na ndio yamezoofisha kanisa. Wakina mama wana mapepo kwa sababu ya vitu kama hivi. Nimefundisha sana kwenye semina zangu vitu kama hivi. Kwa lazima turejee katika mafundisho ya kweli, au bora ukubali kuonekana mshamba na mjinga kwamba hujui Biblia au mshamba hujui maandiko kuliko kumkosea Mungu. Kwa hiyo ni vizuri kusimamia kweli, hata ubaki na watu 5, 20, lakini umeshawafundisha, umewaambia ukweli. Wewe ukae, kwa sababu injili ni hiari ya mtu kuamua afate ama asifate. Kwa hiyo hata mimi ninapofundisha hivi simaanishi kwamba ninahitaji wewe upate kulazimishwa kuacha hivyo vitu, lakini neno la Bwana linasema. Kwa hiyo siku anasema yeye mwenyewe atawapiga watu wa binti Sayuni, maanake kanisa lake wanawake ndani yake atawatandika, kwa sababu wana kiburi na shingo ngumu. Umeelewa vizuri? Kwa sababu hawataki kuelewa. Kwa kanisa la Mungu halihusiani kabisa na pete za ndoa. Basi ninapoenda kumalizia hapa, natamani tu kukukaribisha na kukuambia kwamba niko na bado ninakuhitaji sana wewe mtumishi wa Mungu ambaye utasimama pamoja nami. Ninatamani sana kumtumikia Mungu kwa wakati wote na majira yoyote, lakini kama unavyofahamu sisi watumishi wa Mungu wa kweli tunaofundisha haya hatuna watu wa kutushika mkono. Basi wewe kama upo, endelea kusimama nami kupitia hizo namba. Fanya vile ambavyo unavyojua. Sasa nikifanya hivi katika hii huduma, hii huduma itakuwa imepunguza uhitaji. Na hii huduma haiwezi kuwa chini ya mtu, kwa sababu ukiwa chini ya mtu wanakuzuia hata haya ninayozungumza, ninayofundisha. Wanataka kutokana na ulimwengu unavyokwenda, kutokana na wachungaji wanavyofundisha, ili wapate watu wengi. Kwa hiyo wakikuweka kwenye taasisi yao halafu ukafundisha, wanasema utawabomolea kanisa. Kwa hiyo ndio sitaki, nimebaki mwenyewe ili niiseme kweli Mungu aliyoniagiza na amenifanya niwe hai kwa sababu hiyo. Niseme tu nikutakie neema na baraka za Kristo. Tumia hizi hapo namba kwa ajili ya kushiriki huduma hii. Nimekueleza kuna uhitaji wa smartphone kubwa ambayo inaweza ikawa ni iPhone, ambayo inaweza ikaoperate vitu hata niko vijijini nikakuletea masomo kama haya.
Niseme Mungu akubariki. Tutaendelea na hili somo kwa wakati mwingine, nitakuonyesha jinsi ya mapambo kadha wa kadha ambayo Biblia imezungumza kwa lugha kabisa ngumu. Kwa hiyo uelewi ni kitu gani ambacho leo mapambo hayo umeyapa majina, lakini hayajatajwa kwenye Biblia, majina ambayo unayajua wewe, lakini kumbe ni majina yale yale ambayo mapambo hayo umeyaruhusu, umeyavaa wewe mwenyewe. Kwa Biblia haijaficha chochote. Mungu tu akusaidie uendelee kusubscribe na kufuatilia huduma hii. Mungu akubariki katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu.